Sana, tunaenda haraka haraka kidogo, lakini itakupa nafasi ya kuweza kuandika pointi katika yale ambayo tunaenda kuyazungumza hapa. Huwezi kuandika maelezo yote, lakini utaandika yale ambayo yatakuwezesha kuelewa. Unapoenda kujisomea mwenyewe utaelewa kile ambacho unakisoma. Kwa hiyo kichwa cha somo letu jioni ya leo kinasema ahadi ya kupewa Roho. Hii ni sehemu yetu ya nne ya mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Watu wengi sana tumetofautiana kuhusiana na mambo matatu yanayohusu Roho kwa muamini. La kwanza, kipawa cha Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo matatu tunashindwa kuelewana vizuri. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. La kwanza, kipawa cha Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mambo hayo matatu yanatofautiana, lakini pengine kwa kutokuelewa tumefundishana tofauti tofauti. Lakini umuhimu wake ni nini? Kwamba watu wanafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu na umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Vyovyote vile tutakavyohitilafiana walimu katika kufundisha habari za Roho Mtakatifu, lakini shika pointi ya kwamba wewe uliyeamini inakubidi ujihakikishe ndani ya nafsi yako kwamba unaye Roho wa Mungu atakayekuongoza kufanya vyema vile ambavyo Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa leo hii tutaangalia sana ili neno kipawa cha Roho Mtakatifu. Yesu aliahidi kila Mkristo atapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Yesu aliahidi kila Mkristo atapewa kipawa cha Roho. Yesu hakuahidi kila Mkristo atabatizwa katika Roho. Yesu hakuahidi kila Mkristo atabatizwa katika Roho. Wala Yesu hakuahidi kila Mkristo atafanya miujiza. Wala Yesu hakuahidi kila Mkristo atafanya miujiza. Sasa leo tuangalie, au leo tutajifunza kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu na karama za Roho Mtakatifu. Hivyo tutajifunza kwenye vipengele vinavyofuata au sehemu zinazofuata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo tunaongea ahadi ya kupewa Roho. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 aya ya 16 na 17 nitaenda kusoma kwa jina la Yesu. Injili ya Yohana sura ile ya 14 aya ya 16 na 17 ninasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ninarudia, kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 16 na 17, Yesu anasema hivi: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ukisoma tu haraka haraka maandiko haya huwezi kuyaelewa, alafu utaona ni mambo ya kawaida, utaona kama neno la kawaida tu. Lakini nataka turudie taratibu mstari wa kwanza na ule wa pili. Kuna sifa za huyu Roho ambazo zinatajwa katika ule mstari wa 16 ambao anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 16 Yesu anasema Nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Huyo msaidizi anakaa milele na wanafunzi wa Yesu na watoto wa Yesu na taifa lake takatifu, yani kanisa. Anakaa milele huyu. Sasa tulipojifunza somo ili kuhusu Roho Mtakatifu, wakati ule tulipoangalia katika Bible zile nafsi nne, kwa maana ya Mungu, mwanadamu au mtu, shetani na malaika, hizo ni nafsi. Kama ni nafsi, basi ahadi ya kuja kwa Roho watu wakaitilafiana. Wengine wakasema ni mwanadamu anayeagizwa kuja, naye atakuwa nabii au atakuwa mtume, msaidizi wa Yesu Kristo. Lakini huyu msaidizi sifa yake ni kuishi milele, sifa ya kwanza. Mwanadamu hakai milele. Kama atakuja nabii awe msaidizi wa wanafunzi wa Yesu alafu akafa, basi hapo tutashindwa kumwelewa Yesu Kristo, ahadi yake kwetu ile ya kwamba huyo atakayekuja atakaa milele itakuwa ni uongo. Kwa sababu hiyo ahadi ya Yesu kumleta msaidizi sio mwanadamu, sio nabii, sio mtume, wala si mwanadamu awaye yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Huyo Roho wa kweli haonekani na ulimwengu hauwezi wakamtambua, hawamtambui, hawamuoni, haonekani kwa macho haya ya nyama. Mwanadamu anaonekana, kama nabii ataonekana. Kwa hiyo Roho sifa yake ya pili kuto kuonekana. Huyo msaidizi ambaye Yesu anamleta kwa watoto wake, Yesu anamleta kwa kanisa lake, anaishi milele, sifa yake ya kwanza. Sifa ya pili haonekani na ulimwengu haumtambui, hawamuoni wala hawamtambui. Lakini anarudi kwa wanafunzi wake, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sasa anawaambia wale wanafunzi wa Yesu kwamba ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu, lakini sasa atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo sifa ya tatu ya huyu Roho ni kukaa ndani ya mtu, kukaa kwenye mwili wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo sifa ya tatu. Sifa ya kwanza anaishi milele. Sifa ya pili haonekani kwa macho ya nyama. Sifa ya tatu anakaa ndani ya waamini, huyo Roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ahadi hiyo ni kwa watu wote watakaomwamini. Hebu tuangalie kitabu kile cha kwanza cha Wakorinto sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Biblia inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo Roho atakaa kwenye mwili wangu, sio nabii, sio mtume. Mtume hawezi kukaa kwenye mwili, ndani ya mwili wangu. Nabii hawezi kukaa ndani ya mwili wangu. Nabii anaonekana kwa macho na Roho hataonekana. Nabii huyu anaishi milele. Nabii hawezi kuishi milele, lakini Roho anaishi milele. Kwa hiyo kuna sifa hizo tatu za huyo msaidizi ambaye Yesu anamtuma kwetu kwa jina la Yesu. Sifa ya kwanza anaishi milele. Sifa ya pili haonekani kwa macho ya nyama. Sifa ya tatu anakaa ndani ya waamini, kama hapa kama Wakorinto wanavyotuambia 3:16 kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie tena kitabu hiki cha Wakorinto, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, sura ya 6 ya 19 inasema hivi. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 ya 19 inasema, hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Hilo ni swali anauliza. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Anasema huu mwili huo sio wa kwako. Huo mwili ni mali ya Yesu, na Roho wa Mungu anakaa humo ndani ya huo mwili. Kwa hiyo ahadi ya msaidizi ambayo Yesu anaitoa ni Roho wa kweli atakayekaa ndani ya waamini, ndani ya miili ya watakatifu wake. Huyo ndio Roho, hiyo ndio ahadi ya Roho aliyoitoa Yesu kwa waamini. Ahadi hii ni kwa watu wote wanaomwamini. Kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu ni yule Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye kila Mkristo hupewa akae ndani yake, kama tulivyotangulia kusoma. Kwa hiyo ahadi ni kwa watu wote. Kila Mkristo hupewa kipawa cha Roho Mtakatifu, yani Roho mwenyewe. Maandiko yasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 38 na 39. Hii tumeisoma mara nyingi, lakini si mbaya kuirudia. Inawezekana umeisikia sana aya hii, lakini kuirudia rudia ni muhimu zaidi ili uweze kukaa vizuri katika akili zetu na tuweze kuzitafakari aya zake na kuzifanyia kazi. Kitabu kile cha Petro, sorry, sio Petro, Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 38 na 39 inasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Naomba nirudie 2:38 39 Matendo ya Mitume. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo ahadi hii ni kwa watu wote, sio kwa baadhi ya watu. Aha, wote watakaompokea Yesu Kristo wamepewa hii ahadi. Kwa hiyo somo letu la jioni la leo, ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu. Kwa hapa tunazungumzia kipawa, hatuzungumzii ubatizo wa Roho Mtakatifu, hatuzungumzii karama za Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya karama ya Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu na kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunazungumzia